Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory. Bwana tuko na ndugu yetu wa kuitwa Pablo Mahit, way back kama Mr. LG. Kuna mengi sana ambayo ametufanya kamera ya Carrymastory tusogee, tupige naye story mbili tatu ambazo najua utaenjoy pia kusikia kile ambacho tunazungumza naye Mr. Hit Song. Ndugu yangu ni hatari. Pablo, uko poa ndugu yangu?
Kama kawaida. Eh bana, kama kawaida.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Way back Mr. LG, lakini sasa hivi tunaenda sana kama Pablo Mahit. Kwa nini kwanza Mr. LG kama tumeipunguza hivi?
Mr. G haijapunguzwa. Mr. G ipo, Pablo ipo. Natumia zote mbili. Yaani kifupi nacheza miguu yote miwili.
Yeah.
Yeah.
Lakini kama Pablo ndo tunaondoka nayo kabisa rasmi.
Kuondoka sio shida. Na inaweza ikaondoka na Mr. G nayo pia ikaja ikamfuata pia. Kwa sababu ilianza Mr. G kuondoka, Pablo imemfuata. Kwa hiyo sio shida. Yeah, ni jinsi tulivyoamua kuitumia Pablo. Yaani kwa sasa hivi ni mpya, kwa hiyo wache ionekane inaondoka kwa sababu ni mpya. Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho kimetokea labda au kimefanya kuwe na Mr. LG mpya na sio Mr. LG tu wa siku zote?
Yeah, vipo vingi. Sound ya mziki wangu, the way life inavyobadilika, unajua. Zamani ulikuwa unajitafuta, sasa hivi unajipata. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatofautisha Mr. LG wa zamani na sasa hivi. Yeah.
Kiujumla sasa hivi tushajipata, mzee wangu, ushajipata.
Tushajipata sasa hivi. Yeah.
Sasa Mr. LG yupo kitambo kwenye game ya Bongo Flava, umeshafanya ngoma nyingi, lakini tunazungumza wakati huu ambao uko na hit song nyingi mfululizo. Hiki ambacho kinaendelea kwenye career yako na jinsi ambavyo project zinapokewa, picha gani ambayo inakupa, lakini binafsi unaipokeaje?
Sijakuelewa vizuri.
Umetengeneza mziki mwingi sana, ni hit song, ngoma ni nyingi sana ambazo umetengeneza way back, lakini kwa sasa hivi wakati huu ambao tunaongea una back to back ya hit song nyingi sana. Yani hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, binafsi moyo wako unakuambia nini kutoka vitu ambavyo vimefanya kuwe na Pablo na sio Mr. LG?
Kifupi ninavyoona mafanikio, na kwa sababu nipo kwa ajili ya kutafuta mafanikio, na feel proud kwa sababu nakumbuka hustling, nakumbuka way back njia nilizopita. Kwa hiyo right now inanipa moyo na inanipa nguvu pia ya kufanya vikubwa zaidi. Kwa hiyo na feel proud kwa sababu naona kabisa njia zinafunguka. Yeah.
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 Unafanya kazi kwa karibu sana na Lava Lava, lakini nakumbuka nyuma kidogo ulishafanya kazi na familia ya WCB pia, ukifanya project na Zuchu, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulitoa ushahidi kwamba project yako na Zuchu ilikuwa moja kati ya project ambayo ilifanya watu wafahamu kwamba kuna Mr. LG. Tuanzie kwanza kwenye project ya Litako ambayo ulifanya na Zuchu nadhani.
Litawachoma.
Nitachoma. Ni project ambayo wewe binafsi uliongelea kwamba ni project ambayo ilikupa ukubwa na kuna jinsi imekuheshimisha. Tuanzie kwenye heshima ambayo ulipata kupitia hiyo project. Mbali na jina, kuna kitu chochote ambacho uliona kilibadilika baada ya ile project, kwa sababu ni wakati ambao pia una ngoma nyingi ambazo ulishazitengeneza?
Vitu vingi vilibadilika. Mimi nahisi nyimbo zangu ambazo nyimbo za kwanza kwenda international, kwenda mbali, kufika mbali na kunipa majibu ndani ya muda mchache, ndio nyimbo hizo. Ya kwanza ilikuwa Litawachoma, ya pili Bado Sana. Hizo ndio nyimbo ambazo zilikuwa zilinipa majibu kwa muda mfupi. Japokuwa zamani sio kwamba sikutoa hit, nilikuwa natoa hit, lakini ilikuwa ni ngumu sana mimi kuona kwamba hii hit nilotoa imenipa majibu mimi. Unajua kuna vitu vingi, kuna deals, kuna vitu vingi, kuna DMs za kutoka nchi za nje, unaelewa. Kwa zile nyimbo mbili ndo zilikuwa nyimbo za kwanza kunipa mimi deals tofauti tofauti na majibu tofauti tofauti kwa haraka. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo mimi na feel proud kwamba naona njia yangu kubwa sana ilianzia hapo. Yeah.
Ulitengeneza mziki na hit songs zikawa ni nyingi sokoni, lakini baadaye tukasikia story kwamba kuna maisha yalitokea na Lavalava akakukuta ukiwa huna hata sehemu ya kuishi. Kuna situation ambayo uliipitia ambayo pengine watu hawafahamu na unaweza ukashare na sisi kitu gani pengine baada ya kutengeneza huo mziki na hit song hizo maisha yakabadilika?
Yeah, kwenye maisha kuna ups and downs, unajua. Nilitengeneza nyimbo nyingi, Litawachoma, Bado Sana, Mwambieni na nyimbo kadha wa kadha. Lakini katikati kuna Kuna life ilibadilika upande wangu. Nilijikuta naishi maisha ambayo sina kipaji chochote wala sina namna yoyote ya kujikwamua, even kupata chakula cha kwangu mimi mwenyewe. Umenielewa? Kwa nikaona kama mimi ni mwanamuziki, mimi ni producer, mimi nina hit nyingi tu, sitafutwi, sipati deals ya aina zozote ambazo zinahusiana na kimziki, sipati issues zozote, kwa hiyo ninafanya nini? Umenielewa? By the way, nilikata tamaa kwa sababu ilikuwa si underground, sio superstar, sio mtu yoyote hanitafuti mimi kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo nilikata tamaa kwa namna moja au nyingine. Yeah, mimi hadi niliugua uchizi.
Na haukuwa sawa kiakili.
Ni sikuwa sawa kiakili. And sikujua ni nini shida, lakini sikuwaga sawa kiakili. Kuna rafiki yangu mmoja tu ndo alinisaidia, alinishika, akanitafutia maostazi, akanipiga dua, nikaja nikawa sawa. Lakini mimi nishaugua kabisa. Nilikuwa nikiamka asubuhi, nikikaa somewhere, naweza nikakaa masaa hata 4 5, sielewi nini kinachoendelea. Nikiangalia mstimu, nikiangalia nyumba, ukuta, nikiangalia kama ni mdudu anapita, basi ni nusu sana mtazama yeye tu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Umenielewa? Na nilienda nikaamua kwenda studio fulani kujishikiza. Nilikuwa sina simu, nilikuwa sina kitu chochote. Yeah.
Unahisi ushirikina ulikuwa unahusika?
Lakini mimi by myself nilikuwa naona kama life inaendelea, labda moja kati ya kupanda na kushuka kwenye maisha, umenielewa? Lakini kuna ndugu yangu mmoja alinisaidia, akanishika, akanitafutia watu, akanipiga dua, nikarudi nikaa sawa, lakini bado nikaa ndo hivyo apecha lolo, yani nimekaa tu studio, yani sielewi hali ile. Nakumbuka Lavalava ndo akanipigia simu akaniambia, "E bana, mimi nataka kutoa album. Umeelewa? Toka tutoe bado sana hatujafanya ngoma yoyote. Kwa muziki wa mapiano mimi najua unauweza." Umeelewa? Hatuna hata nani, hatuna hata nyimbo moja. Kipindi hicho mapiano ndo anaingia, mimi sina hata piano moja mjini. Hatuna hata, hatuwezi tukapiga hata piano moja. Nikamwambia na ndugu yangu, mimi sikudanganye. Mimi hata muziki wenyewe kwamba nafikiri kwamba ndo nina vibe nao sasa hivi, mimi nipo tu.
Sipo kabisa.
Nisipo kwa nini? Nikamwambia basi tu maisha. Akaniambia basi cha kufanya wewe, cha kufanya mimi nakuja. Tutajua tunafanyaje. Kweli alikuja, tukapiga story, tukala, tukacheka sana. Unajua Lavalava ni mwanangu, ukiachana na business ni mwana ambaye anaweza akaja nyumbani kwangu, tukapiga sana story, akaondoka. Sio lazima tu turekodi tupate session, hapana. Kwa hiyo tukapiga story na tuka arrange session. Tukaanza, akaa anakuja saa 10, anaondoka saa 7, saa 3 asubuhi, saa 4. Ndani ya wiki moja ndo tukapata nyimbo ile ya Tajiri. Tulikuwa tunarekodi nyimbo tofauti tofauti, lakini tukapata nyimbo ya Tajiri ndani ya wiki moja hiyo tu. Ile Tajiri baada ya kutoka ndo ikanirudishia matumaini kwamba kumbe tu kuna watu ambao unaweza ukafanya nao kazi alafu hiyo hali yako ukaiona iko tofauti. Ya kumbe mimi yani sikuelewaga ni kwa nini ilikuwa hamna simu mtu kunipigia wala kitu chochote. Ilikuwa hiyo ndo sikuelewaga. Ila alhamdulillah tukapiga ngoma ya Tajiri ikarudi na nikaanza kupigiwa simu kibao, nikaanza tena kwa mara nyingine, umenielewa? Na safari yangu ikaanzia hapo, na nikasema sasa kuanzia hapa inabidi nisilegeze. Ndio maana ukiona kutoka kwenye Tajiri nilikaa kidogo tu kujipanga kwa ajili ya kutengeneza studio yangu.
Niondoke.
Nilipomaliza kutengeneza studio yangu nikaanza kupromosha mawe, mara Hani, mara mtaalamu Ludiva na nini, mara nani huyu anamuita Young Dee. Ilikuwa ni nini ile?
Haya mapitio ya hivyo vitu vyote ulihisi ushirikina unahusika ndani yake?
Mimi naamini, mimi ni mtu ambaye naamini kwamba ushirikina upo, na mimi ni mtu ambaye pia naamini kwamba dini zipo.
Na unahisi ulilogwa?
Umenielewa? Naamini katika pande zote mbili, kwa sababu mimi sikuwahi hisi kama nimelogwa hapo, lakini nyuma nishailogwa pia. Umenielewa? Kwao ni mtu ambaye, kwa sababu nakwambia nini kwamba nililogwa, nilipata shida ambayo sehemu yoyote haipo, lakini ilienda kutibiwa Kwa witch doctor. Sasa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba nililogwa. Kwa hiyo nikaamini kuanzia hapo kwamba kulogwa kupo, umenielewa? Kwa hiyo kuna watu hawaamini kulogwa, lakini nahisi wakipatwa shida alafu hiyo shida ikaenda ikatibiwa kwa witch doctor ndo ataelewa kwamba kulogwa kupo, umenielewa? Kwa hiyo kulogwa kupo, mimi naamini kuloga yani kifupi kupo, na dini zipo, umenielewa? Kwa sababu kwa nini nakwambia dini zipo? Tunaamini, watu wengi wanaamini kwamba dini ipo, lakini hawajaiona miujiza ya dini. Lakini mimi hapo hiyo ya juzi nilivyokuhadisia kwamba nilikuwa sijielewi, nilivyopigiwa dua nikaa sawa. Kwa mimi nishaitibiwa kwa mganga, nishaitibiwa na dua.
Umekuwa sawa na dua.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi naamini vitu vyote viwili. Yeah.
Watu wanasema kwenye mambo ya kichawi kwamba huwaga yanachangiwa na hasad, yani kwamba mafanikio, ukiwa na mafanikio watu wanakuwa na choyo au wanakuonea wivu, ndio maana unafanyiwa uchawi. Kwa muda huu sasa ambao Mr. LG, Pablo ndo kama hivyo ipo na mahits yake, huogopi sasa kwamba unaweza tena ukalogwa mzee ukarudishwa tena?
Bro, mchawi ni mchawi, mchawi ni mpumbavu kwanza. Naomba uelewe hilo. Mchawi ni mpumbavu, ni mjinga. Umeelewa? Kwa sababu mchawi anaweza akakuloga. Okay, let's say ukiwa na mafanikio, pia akikuona umependeza atakuloga. Umenielewa? Akiona kama una nafasi fulani ndogo tu umepata atakuloga pia. Umehamia nyumba nzuri yeye mbaya anakuloga. Yaani mchawi hana kitu kana kwamba eti anasubiri ufanikiwe tu. Watu wanalogana, unajua watu wanalogana huko wanaita huko Uswahilini, watu wanalogana wao kwa wao, sio kwamba wamefanikiwa, watu wanalogana. Kwa hiyo mchawi yeye anaangalia tu, yani ni nini ambacho kimemkera yeye ili aloge mtu. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye hana akili kiufupi yani. Yeah.
Watu wengi wanaamini Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana nafasi kubwa kwenye game ya Bongo Flava. Baada ya ile posti kupanda pale kwenye Insta story kwamba bwana, mkimalizana na maproducer wenu mjue kwamba kuna Pablo Mahits, uliipokeaje
Ile post Ile post niliposti mimi ujue.
kutokana na nafasi ya Diamond kwenye game?
Yeah. Ile post niliposti mimi baada ya kutokea ule wanaita let's say ubishani wa maproducer kwamba kuna producer kajitokeza, yeye anasema yeye ni namba 1, umenielewa?
Ubishani wa maproducer.
Na wengine wamekaa kama mimi sio, mimi ndo namba 1. Mwingine ameenda amesearch kama Liza alienda alisearch kwamba katika top ngapi sijui, akakuta yeye ni namba 2. Namba 1 ambaye anajiita namba 1 hayupo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vingi sana, lakini mimi nikaona mimi sitobishana na mtu yoyote. Nikasema mkiachana na ugomvi wenu tambueni kuna Pablo Mahits. Ndio hiyo kauli niliongea pale. Yeah.
Wakati huu ambao uko na hit song story sasa ni nyingi sana kwenye upande huo wa maproducer, labda sasa wale mashabiki na watu ambao wanazichukua kwenye mtandao kuweka kwamba Pablo bwana sijui S2kizzy sijui nini, tuanzie kwenye Pablo.
Unajua mimi sio limbukeni wa hit bro, kwa sababu mimi nimeshaanza kuitisha nyimbo kitambo. Umenielewa? Nimeanza kuitisha nyimbo, mimi nakumbuka nyimbo Aslay Shemeji kama unaijua. Nimefanya mimi. Umeelewa? Jini Kisilani nimefanya mimi, nimeandika mimi, haikuiti hit bro. Nimeitisha nyimbo nyingi pia zamani. Kwa hiyo halisema Neo Mitego nimefanya mimi, imeiti, sijalewa Neo Mitego, na mimi pia nina bahati ya kutoa wasanii, umenielewa? Yeah, kwa sababu kuna wasanii wametoka kupitia mikono yangu. Kwa mimi sina ulimbukeni wa hit. Mi sina kabisa hiyo ulimbukeni wa hit. Kwa mimi nafanya kazi ili mradi nipate mafanikio. Sifanyi kazi kama kwamba kana kwamba ni hit, sina ulimbukeni huo.
Malimbukeni huo.
Sina.
Unahisi wanaotamba kwenye engo hiyo ni malimbukeni?
Si kusema kwa upande huo, lakini inawezekana pia kwa sababu kutamba.
Yaani kwamba mimi mkali bwana, mimi
Ukitumia neno mtambo ina maana hapo ni ulimbukeni pia. Lakini kama aliongea by fact mtu, hiyo sio ulimbukeni. Sijui umenielewa? Yeah, mimi nikiongea hapa kitu nikatoa na fact zangu, mimi sio ulimbukeni. Ila nikitamba tu mitambo tu ili mradi tu watu wanione, mimi mkali, haya mkali wako uko wapi?
kwamba mimi mkali bwana, mimi.
Sitaji. Mimi ni limbukeni. Umenielewa? Kwa kama ni watu wanatamba alafu hawatoi fact au ni malimbukeni. Ila kama anatamba na anakupa fact zake, huyo sio limbukeni. Yeah.
Unahisi utofauti wako wewe na S2kizzy, mtu ambaye kwenye mtandao huwa una Wekewa bato naye sana. Utofauti wenu unahisi uko sehemu gani?
Utofauti mkubwa sana, tofauti mkubwa sana. Sasa sijaelewa wewe unahitaji kujua utofauti wa upande gani?
Huo utofauti mkubwa ambao wewe unaniambia uko sehemu.
Utofauti upo mkubwa kibinadamu, kimaisha, kinini. Sasa sijajua kwa sababu umeona S2kizzy hajaoa, mimi nimeoa.
Yeah. Kimziki.
Umeona, ndio maana nikakuuliza utofauti ki upande gani? Kimziki pia utofauti ni mkubwa sana kwa sababu mimi S2kizzy hawezi kufanya kama mimi kamwe. Umeelewa? Mimi siwezi nikafanya kama yeye kamwe. Kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana njia zake za kutafuta mafanikio, kila mtu ana njia zake. Umenielewa, za kulenga goal, yani kwamba mimi nataka nifike pale. Kwa hiyo mimi siwezi nikatumia njia za S2kizzy, sitoweza kufika. Na S2kizzy akitumia njia zangu mimi hatoweza kufika. Umeelewa? Kila mtu ana njia zake na kila mtu ana testi yake. Hata siku moja huwezi ukasikia testi yangu mimi ikafanana na S2kizzy. Umenielewa? Na kila testi ya mtu ina ubora wake. Yaani S2kizzy testi yake ina ubora wake na ladha yake ni tamu kiupande wake. Lakini na mimi pia testi yangu mimi nina ubora wangu na ladha ya kazi yangu ni tamu kiupande wangu. Kwa hatufanani na hatutoweza kuja kufanana kamwe. Yeah.
Mpo kwenye ligi moja, kutokana na mechi mnazocheza, unahisi S2kizzy kujisemea kwamba ndo best producer East Africa na nini, yuko sahihi?
E bana, wanaita mwambageo huvutia kwake. Hata mimi pia ni best kwa upande wangu mimi.
Kujiweka namba moja?
Yeah, ni best kwa upande wangu mimi kujiweka namba moja kwa sababu wanasema mwambageu hujivutia kwake. Sitoweza nikasema mwenzangu ndo namba moja kwa sababu tunafanya karia moja na mimi ni namba moja kiupande wangu. Ukiniuliza ni kwa nini, ni kwa sababu mimi nitakujibu kwa sababu hii moja. Ni kwa sababu mimi kazi zangu mimi ninazozifanya zimenibadilishia maisha yangu. Umenielewa? Sikuwa hapa na haikuwa rahisi kuwa hapa. Umenielewa? Na kuwa hapa ilihitajika kufanya vitu vikubwa na kwa njia ngumu. Umenielewa? Kwa hiyo kwa nini sijiite namba moja? Umenielewa? Kwa nini nijikatishe tamaa nisijiite namba moja?
Mtakuwa namba moja wengi.
Kwa mujibu ndio maana nikakwambia mwambageo huvutia kwake. Na namba moja, kila mtu ni namba moja bro. Umenielewa? Lakini panapotokea ushindani na kupigwa kula na kuchaguliwa na kuteuliwa kwamba huyu ndo namba moja, hiyo ndio inakuwaga mtu ya kwake peke yake, kana kwamba. Ila kwa sasa hivi kila mtu ana namba moja, umenielewa? Kwa sababu hamna competition ambayo watu wamekaa wamechagua uchaguzi nini, si umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiamka nikisema namba moja ni namba moja kwa fakti zangu mimi, umenielewa? Na yeye ni namba moja kwa fakti zake yeye, umenielewa? Ndio maana hata Aba akaja na yeye akasema na yeye kwa fakti zake, na Laiza akasema kwa fakti zake, umenielewa? Ya, kwa sababu hakuna ushindani uliokuwepo ukawekwa, umenielewa? Ikapatikana kwamba tumepiga kura imeonekana fulani namba moja. Hiyo hakuna. Kwa hiyo anaweza katokea mwingine akasema yeye ni namba moja na ikawa ni hivyo. Yeah.
Ligi inavyokwenda unakuwa unaona kwamba ni nani bora ambaye anashinda mechi zake vizuri. Nipangie tano bora.
Bana, Mimi hapa bora kwanza mimi, kwa sababu najiona nashinda mechi vizuri na ujua ugumu wa mechi na najiona kuna sehemu nipo na sikuwepo. Kwa ni bora sana pia kwangu mimi.
Namba moja. Namba mbili.
Namba mbili na namba moja, namba mbili ni yoyote ambaye anafanya kazi vizuri. Umenielewa? Naye anafanya kazi na anajiona kabisa ametokea sehemu mpaka hapo alipokuwepo. Ni namba mbili kwangu mimi.
Producer huyo.
Huyu ni kwani unafikiri hapa tunamzungumzia nani? Producer. Mimi hapa kwa upande wangu mimi by myself mimi ni namba moja.
Pablo Mahits.
Ehe.
Namba mbili unamwona naye ametoka sehemu.
Mimi sasa mimi bila kujikompea na mtu sasa. Ehe, ni namba moja. Kama mtu anataka kujikompea na mimi sawa. Ila mimi nimejiweka namba moja bila kujikompea na mtu. Na fakti zangu ni like kama nilivyozitoa kwamba mimi ni namba moja kwa sababu nimetoka zangu Mbeya, nimekuja hapa, sina kitu. Umenielewa? Ni ngumu kuwa hapa nilipo. Umenielewa? Lakini nimeweza kufika hapa nilipo.
Bwana, sasa hivi tunaizungumzia Maji, moja kati ya project Kubwa sana nyingine kutoka kwa ndugu yako pia ambaye unafanya naye kazi kwa karibu sana, Lavalava. Kwanza tuanzie kwenye hili dude kwa sababu tumetoka kwenye kibango, nadhani ni mwezi mmoja tu, lakini mmeachia project nyingine, Maji.
Ya, Maji. Maji ni project ambayo Lavalava alinipigia simu. Mara ya kwanza ananipigia simu. Asubuhi alinipigia simu, mimi nilikuwa asubuhi ananipigia simu, mimi nilikuwa nimelala. Umenielewa? Akaniambia mimi nimepita ofisini kwako nikajua upo. Umenielewa? Na idea kali sana. Umenielewa? Inaitwa Maji. Muda huo wa jioni sasa. Nikamwambia mwanangu ibuka. Umeelewa? Ibuka tujue, kwa sababu idea ya maji ni kali. Maji ni kitu cha ambacho usipokunywa utayaoga. Utatumia kwa njia yoyote. Kwa hiyo idea ni kali, wewe ibuka tuyafanye, kwa sababu alivyoniambia Maji mwenyewe alinishtua sana, kwa sababu idea ya maji ni kubwa. Kuna moto, kuna maji. Umeelewa? Idea ya maji ni kubwa sana. Umenielewa? Unajua hata mwili wetu kwa asilimia kadhaa tumetawaliwa na maji. Dunia kwa asilimia kadhaa imetawaliwa na maji. Umenielewa? Kwa idea ya maji ni kubwa kuliko ufikiriavyo.
Wakati project ya Maji inataka kuachiwa bwana, naona kuna kama mkwala hivi uli uposti pale kwenye Insta story bwana. Nasikia kuna viumbe vimeungana kutoa ngoma leo. Nadhani mnamjua Pablo Mahit akikutana na Ninja. Ni washauri tu mgegairi kwa usalama zaidi. Pablo Mahit. Kidogo hii.
Mimi sikuongea kwa ubaya. Mimi nilitoa tu tahadhari. Unajua kuna kuongea kwa ubaya, by the way, kuna kuongea kwa ubaya na kuna kutoa tahadhari. Umenielewa? Hiyo nilitoa tahadhari kwamba nasikia kuna viumbe wameungana. Umeelewa? Lakini siku ya leo niliwashauri tu msitoe nyimbo kwa sababu mimi na mwanangu Baiti tuna dude letu linaitwa Maji. Umeelewa? Kwa hiyo ningeomba tu mngestop kidogo tupite ndio muendelee. Hiyo sio kama ni kumtukana mtu wala sio kama ni
Lakini watu walipeleka sana kwenye project ya Harmonize na Rayvanny, Sensema, ambayo pia iliachiwa tu, yani ilitangulizana na Maji.
Kumbe mimi sikujua, mimi kuna watu wengine tu ni walenga. Kumbe nayo hiyo nyimbo ya Rayvanny na nini ilikuwa imetoka siku hiyo.
Imetoka.
Basi mimi kuna watu wengine kabisa nilikuwa na hawajatoa.
Mr.
Umenielewa? Sasa kama hiyo imetoka,
Pablo. Comment zote walimwengu wote wanasema ulimlenga Harmonize na Rayvanny kwenye project yao.
people si unawajua. Mimi si inawezekana pia kwa sababu mimi nilitupa jiwe gizani, ina maana sikummention mtu, ina maana kama nimedondokea huku sio mbaya, lakini mimi nilowalenga hawakutoa. Umenielewa?
Lakini kuna watu wameungana na wametoa project wakati umetoa Maji.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya pia. Sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu nao ni viumbe kama viumbe sisi.
Sio mbaya.
Umenielewa?
Lakini unasema wangegairi, maana yake kwamba lisingetokea jambo lolote kwa msanii mwingine yoyote wakati project ya Maji inatoka.
Project ya Maji ni kubwa, nisingependa kuiongelea na kuichanganya na vitu vingine. Kusema ukweli, project ya Maji ni kubwa. Kama hujaisikiliza nenda kaisikilize, utatambua ninamaanisha nini. Na kama kweli lile jiwe nililotupa gizani limedondokea hapo, nenda kazikompee pia. Umenielewa? Afu jaribu kusikiliza.
Lakini kwa tafsiri yako ni maana yake ni kwamba walikosea pia watu ambao wamediriki kuachia project wakati Maji inaachiwa.
Hiyo ni kosa kubwa sana. Project ya Maji ni kubwa sana. Hebu jiulize ukubwa, umuhimu wa maji ni mwilini, umuhimu wa maji duniani. Umeelewa? Wewe unaenda kupandikizia kweli, utakuwa kweli una ustaarabu kweli? Maji, watu tutakiwa kwanza siku hiyo isimame, kwa sababu sisi tunatoa nyimbo inahusiana na maji. Watu itakiwa stop kutoa nani, kwa sababu maji ni kitu muhimu sana maishani, na maana sisi tutakiwa tupewe heshima yetu. Tunatoa project inaitwa Maji, tumeenda kuzungumzia maji, yani tumechukua nafasi kubwa tunazungumzia maji. Umeelewa? Nakumbuka ilivyotoka tu siku moja waziri wa maji naye yule alikuwa ametoa tamko. Kwa hiyo yani ilikuwa tutakiwa tupewe siku yetu tu ilotengwa, yani watu wasitoe toe tena nyimbo, yani tu tengwe afu
Maana hao waliotoa project yao siku hiyo wamewakosea pia.
kwa nini ukosee? Yani hii sio ugomvi kana kwamba kwa nini umefanya hivyo, sio sheria, sio nini, hapana.
Lakini wangetulia.
Hiyo ilikuwa ni pendekezo langu kwamba ningewaomba, yani ningewashauri tu. Sio kana kwamba sitaki mfanye hivi, hapana. Yani ningewashauri tu Kwa sababu ya heshima ya maji duniani, heshima ya maji mwilini, heshima ya maji mnaijua, mngestop, unaelewa? Ni like kama let's say kama kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kana kwamba vikitajwa nyie lazima Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba maji nyinyi mnajua ukubwa wake, umuhimu wake, umenielewa?
Tulie.
Kwa hiyo tulikuwa
Lakini wakaacha kumsikiliza Pablo wakatoa tu.
Wakatoa. Sasa hiyo mi sielewi, mi nilitoa tu kama ushauri, si kana kwamba sikukomandi mtu, yani kana kwamba eti na komandi na kwenda kukomandi haitakiwi, hairuhusiwi. Hapana, mi sio serikali.
Ulikuwa unawashauri tu.
Umeelewa? Ehe. Kwa mimi kwa shauri, na by the way project yetu imetoka na ni kubwa kama unavyoisikia, kama umeisikia project ya maji ni kubwa, ni tofauti kabisa. Tumeandika kitofauti kiukubwa, kiupana, kwa sababu tulifika tukafikiria tukaona maji ni kitu ambacho hauwezi ukakizuia. Unajua maji sio tu kwa uzuri. Unakumbuka Dubai maji yalivyofanya. Kwa hiyo ni maji ni kitu ambacho ukikiongelea lazima mpige saluti kwanza. Chane na kila kitu kwanza, mpige saluti, ikiisha ndio muende na vitu vingine. Kama hivyo tu, wale ilikuwa simple.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.